Mwokozi, nakushukuru. Asante kwa wakati huu mzuri. Umenipa nafasi ya kusimama mahali hapa ICC. Ninakushukuru Mungu sana. Yabariki maneno yako matakatifu. Nitumie kama chombo, nitumie kama utakavyo. Roho Mtakatifu tawala mambo yote. Roho Mtakatifu tawala ibada hii. Wanaotusikiliza hapa, wanaotusikiliza kwenye redio pia, Mungu tunatamani kuona unawahudumia. Ninajua kuna watu wamekata tamaa, kuna watu wamevunjika moyo, lakini tunajua kwamba Yesu upo kwa ajili ya watoto wako. Father, thank you Holy Spirit, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. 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 Piga makofi na vigelegele. Nataka nikwambie lazima kieleweke. Mwambie mwenzako lazima kieleweke. Shetani asituchezee. Tumeamua kuamka katika usingizi. Tumeamua kufufuka katika Bwana ili Kristo atuangaze. Piga makofi na vigelegele. Yes, yes, yes. Unajua Mungu ametupa neema wanawake. Wanawake walikuwa watambuliwi miaka ya nyuma, lakini leo wanawake tuna preach gospel na Bwana anaonekana na Bwana anafungua watu. Kwa hiyo mwanamke usijidharau. Mungu amekuamini. Mama, ukikaa vizuri kila kitu kinakaa vizuri. Jamani, Bwana apewe sifa. Sasa naomba tuende kwa maneno ya Mungu kama jinsi ambavyo tulikuwa na neno letu la mada yetu linalokutoka katika kitabu cha Efeso, ile sura nzuri ya 5. Tuliangalia hata ibada ya kwanza na tukalisoma. Naomba nilisome tena ili tuweze kwenda pamoja na kuingia kwenye kipengele chetu kizuri. Nina muda mzuri na Mungu atatusaidia kabisa. Neno letu la taifa linatoka katika Efeso 5 ule mstari wa 14 ndio kiini chetu. Lakini tulisoma kuanzia mstari wa kwanza katika kitabu cha Waefeso. Naomba nisome tena. Biblia inasema hivyo, mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato. Jamani, Bwana apewe sifa. Lakini akasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote, wala kutamani kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi. Hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Jamani, Bwana apewe sifa. Maana neno hili mnajua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu ajilia wana wa uasi. Bali msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Lakini mkihakiki ni nini mpendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee, kwa kuwa yanayotendwa kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Hayo mambo ya giza, matendo ya giza ambayo Paulo anasema, lakini uasherati usitajwe kwenu, mambo haya hayafai. Mstari wa 13 anasema, lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Jamani, Bwana apewe sifa. Tunamwona hapa Paulo analiandikia kanisa la Waefeso wafike mahali watoke kwenye mambo yasiyofaa. Nilisema kwa habari ya historia kitabu cha Waefeso, mji wa Efeso ulikuwa una maarufu. Umaarufu wake kulikuwa kuna bandari, kulikuwa kuna wafanyakazi mbalimbali, wafanyabiashara walitoka sehemu mbalimbali, lakini kulikuwa kuna mambo kati ya maajabu 7 ya dunia. Kulikuwa kuna hekalu la Mungu Diana, Kuna uchafu ulikuwa unaendelea mule, kuna mambo yalikuwa yanaendelea kule. Sasa Paulo anawaonya na kuwaasa kwamba nyie kama watoto mnapendwa, mmelipiwa gharama. Yesu amejitoa dhabihu ili nyie muweze kuwa watoto wa nuru. Nendeni kama watoto wa nuru, msichangamane na mambo yaliyoko nje. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa alitamani wamjue Mungu aliye naye, na alitamani waamke, wafanye yaliyo mapenzi ya Mungu, wafanye yaliyo makusudi ya Mungu. Na sisi kama kanisa leo tumeamua kurudi kwenye nafasi, kurudi kwenye mikesha, kurudi kwenye maombi, kurudi kwa ajili ya kulihudumia neno, kurudi kuifanya kazi ya Mungu katika viwango. Jamani, Bwana apewe sifa. Kwa mambo yanayofanyika duniani hayafai, ni aibu. Kuna siku moja nilikuwa hapa kwenye mkutano wa wachungaji. Tulifikia hoteli moja pale mjini. Sasa wakati tukiwa na Mr. kipindi hicho, huwezi kuamini, baba mmoja mtu mzima nikamwona ameingia na mwanafunzi amevaa uniform, ameingia ametoka. Sasa nikamwambia Mr., mimi hamna bwana, imeniuma, nataka nimfuate huyo baba. Hauwezi kafanya upuuzi, mtoto ametoka shule ana uniform. Baba mama wana struggle, mtoto asome, halafu anafanya vitu gani? Iliniuma kama mwanangu. Baba akanambia, sasa huko umekuja kwingine, jamani, tulia. Huo moto wa injili nitakuandalia mkutano, sio karibu hali ya hewa hapa. Nataka nikueleze, iliniuma. Nikapiga picha, ina mtoto wa kike anapokwenda shuleni, hapo njiani anakutana na vitu gani? Mungu akaweka mzigo ndani wa kuwasaidia mabinti, ya kuwasaidia na wanafunzi. Kwa nataka nikueleze, uko nje ya kufai, uko nje hakuko salama. Sasa kama kanisa hatutaamua kuamka katika nafasi ambayo Mungu alitegemea tuwe, hatutapona na watoto wetu. Kule nje kuna vitu vingi sana ambavyo shetani anavitumia kwa watu wazima na ufahamu, wanafanya vituko. Ndio maana nasema jamani, kule nje hata yanayofanyika kule ni aibu kuyasikia, maana hayafai kuyasikia. Lakini Mungu ameliamini kanisa, Mungu amekuamini mwanamke, Mungu amekuamini baba katika nafasi ulionayo. Baba pale alisema mambo mengi, Akibu utakufa maskini. Nataka nikueleze, Mungu ni Mungu wa haki. Mungu ni Mungu mwaminifu. Kati ya vitu ambavyo Mungu hajawahi kukosea ni uaminifu wake kwa watu wake. Jamani, Bwana apewe sifa. Wewe ni kusubiria nyakati na majira. Basi kaa kwenye mstari, fanya haki, tenda haki, usikubali kuacha imani ulionayo kwa sababu ya kitu kingine chochote. Sasa tunakumbushwa kama kanisa letu la TAG na kama Watanzania mnaonisikiliza kwamba maisha haya pamoja na kusoma sana, bila Yesu hakuna kitu. Hakuna kitu nataka niwaeleze. Ila ukiwa na Yesu, hata kama ulishia darasa la 7C, bado unaweza ukasurvive. Jamani, Bwana apewe sifa. Bado maisha yanaweza yakatokea. Mimi mama yenu, mdogo wenu, dada yenu, huwezi kuamini nilikuwa very bright, lakini shetani alifuatilia maisha. Kila kona alitafuta maisha yangu. Kila namna. Nafika form 4, huwezi kuamini sikufanya vizuri. Na Ibilisi alitesa familia yetu. Sisi ni watu wa Kigoma. Nakumbuka niko darasa la 5 mama yangu alifariki kwa namna ya ajabu sana. Tumekaa kidogo, tunapelekwa kwa baba mkubwa, tulelewe na mama mkubwa. Mama mkubwa akafariki. Sijakaa kidogo, baba mkubwa akafariki. Niko form 2. Baba akapata shida kazini, akatolewa kwenda Geita. Sasa tukawa tuna hang huku, nisome, nihangaikie wadogo zangu, nisome huku mwalimu ananitesa, wananisumbua. Nilipita kwenye nyakati ngumu kuliko unavyofikiria. Nilivyomaliza form 4, Mungu akanipa neema ya kuniita kwa Yesu. Nikasema, Mungu, kama utakuja kunipa mtoto wa kike, atasoma mpaka afike mahali aone hakuna kusoma tena. Nini ni uchungu. Na ndio maana kati ya wanangu nilionao Debora, mimi ni mkali sana kwa Debora. Na mpaka huwa anashangaa, mbona unampenda Devi? Mbona najua nilikotoka. Nisipocheza nikafanya utani nikaharibu, nitampoteza mtoto.
Namlinda kwa namna gani? Kwa maombi na kuwa naye karibu, kukutana na changamoto anazokutana nazo. Sasa tunapokaa vizuri na Mungu, chochote kinachotaka kutokea kwako Mungu anakuonyesha. Jamani, Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwanamke, amka. Usikubali kuona mambo yanaharibika. Mama akipona, familia imepona. Mama ukipona, watoto wamepona. Watajifunza kwako, watakutazama unavyoishi, watakuangalia unavyoishi, wataangalia unaendaje. Mimi toka nimefiwa ni mwaka wa 6, naenda wa 7 sasa. Lakini niliamua nikasema nitakaa na hawa viumbe na hawa watoto ni mpaka niwafikishe mahali ambako Mungu anataka. Kwa sababu Mungu anaweza. Mungu ni mwema. Mungu ni mtunzaji. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Tukikubali kuamka kutoka katika usingizi, tukatoka kwenye usingizi wa kiroho, tukatoka kwenye hali ya uvivu. Watu wa Mungu tumekuwa leo wavivu. Kuomba tunasukumana, mifungo tunasukumana, lakini sio kanisa la mahali hapa. Toka nimekuja mahali hapa naliona wingu la Mungu. Naomba tumpigie Mungu wetu makofi. Naliona wingu, naliona wingu. Namuona si watanii, namuona Mungu. Jamani, Bwana apewe sifa. Namuona Mungu. Ni kurekebisha ambayo Baba anatamani mwende pamoja. Ni kupa mambo ya Mungu kipaumbele. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Leo tunahangaika na vitu vingi, nilikuwa nashangaa. Tumetoka na mista kwenye nyumba ya chumba kimoja na kitanda kimoja, tumekuja tukapata nyumba za kutosha na usafiri na nini, lakini ameondoka ameviacha. Lakini nataka nikueleze mtu wa Mungu, focus yako, maono yako ni kuifikia dunia, ni kuufikia ulimwengu, ni kuwafikia Watanzania. Mengine yanakuja. Huna sababu ya kutokulala kwa sababu ya kukimbizana. Kesha kwa sababu ya watu waokolewe, kesha kwa sababu watu wafunguliwe, kesha kwa sababu watu wamrudie Mungu. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Hey, tafuteni ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Yapo tu. Amina jamani. Tumekataa katika hali ya kukaa kwenye usingizi, tunatamani kumwona Mungu. Nakumbuka siku ile ya Alhamisi niliongea habari ya kanisa la kwanza lilivyofanya mambo yake katika kipaumbele. Jamani, Bwana apewe sifa. Ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya pili mstari wa 42 mpaka 47, walikuwa na vitu shirika, walikaa pamoja, walikaa miguuni pa mitume, walijifunza pale, walifanya mambo yao, na Mungu alizidi kuliongeza kanisa kwa watu wakiokolewa. Mungu anaheshimu sana umoja, anaheshimu sana mshikamano. Mkikaa pamoja, mkapanga pamoja, Mungu anafanya. Kwa kanisa la Matendo ya Mitume liliweka kipaumbele mambo ya Mungu. Wakakaa kwenye neno, wakajifunza, wakawa na ushirika, wakawa kwenye maombi. Changamoto zao zote walimruhusu Roho Mtakatifu atawale, na walipata majawabu yao kupitia maombi. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa nasoma habari ya Matendo ya Mitume sura ile ya 5, Anania na Safira walikwenda tu kinyume, wakafanya nje na utaratibu. Na Mungu alitaka kulifundisha kanisa kwamba mnapopatana jambo, simamieni jambo. Simamieni jambo. Mtamwona Mungu akifanya maajabu. Mtamwona Mungu akiwainua. Simameni kwenye kusudi. Wakazani labda amemdanganya Petro kwamba anauliza, he, imekuwaje? Ndio mali mliouza, ndio. Fedha ndio hii. Anania anadanganya, anakufa. Mama anakuja na yeye anakufa. Hapana, mwanamke wa ICC, simama kwa zamu yako, kwa miguu yako. Usiwe tayari kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Usiwe tayari. Mimi niliweka na nilidhamiria. Mungu alivyoniokoa binafsi, nilisema kama baba atamisi press, mimi sitafuata imani yake. Mimi nitasimama kama mwanamke, nitamhudumia kama mwanamke, wajibu wa mwanamke, na imani yangu nitakaa nayo hiyo hiyo. Sasa leo inafika mahali baba anaharibu, mama mnaungana, mnakwenda kuharibu. Ile kuwaje? Bila Roho Mtakatifu ni shida. Lakini sio kanisa la mahali hapa. Naomba tuamini Bwana Mungu wetu anaweza, Mungu atalisaidia kanisa. Madam tumeamua miaka 13 ya moto ya uamsho, Bwana anaweza kafanya maajabu. Naomba tumpigie Mungu wetu makofi na vigelegele. Lakini siku ya Ijumaa niliongea nikasema jinsi ambavyo Yesu Nafasi yake akaongozwa na Roho nyikani siku 40, akakutana mjaribu, lakini akamshinda mjaribu kupitia maneno ya Mungu. Anaingia kwenye sinagogi kama ilivyo kawaida yake, akasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana amenipaka mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Ndicho kilichomfanya Yesu aje kuhubiri habari njema, kuwafungua watu waliofungwa. Ukitaka kumsaidia maskini usimpe pesa, mpe Yesu. Ukimpa fedha atakusumbua. Niko Lindi nasoma pale Mtwara, Lindi Mtama. Tunapokwenda kushuhudia eneo lile, watu wanataka wasikize neno, baada ya kumaliza anakuambia sina unga. Sasa vinaendaje? Unga na neno vinakujaje? Ni bora umpe Yesu, akae kwenye Yesu, akae kwa huyu Mungu. Mungu atampa unga, Mungu atampa nguo. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukimjengea mtu vitu kabla ya kumpa Yesu, umemmaliza. Anasema Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, mengine yanafuata. Jamani, Bwana apewe sifa. Lakini nikasema kuna watu ambao pia walitembea na nguvu za Mungu, walitembea wakashinda. Nikasoma habari za Daudi, wakati Daudi amempiga Goliati, sasa anarudi kwa habari ya ule ushindi. Sauli anampa nafasi ya kuwa kiongozi kwenye jeshi. Baada ya pale inafikia ile sura ya 17, 18, wanawake wanaimba na kushangilia. Ukisoma waraka wa kwanza wa Samueli sura ya 17, 18 na 19. Jamani, Bwana apewe sifa. Wanarudi wanashangilia wanawake kwamba Sauli ameua watu 10,000, lakini Daudi ameua maelfu ya watu. Ameua maelfu ya watu. Wanawake wakaanza kushangilia, wakaanza kumtukuza Mungu kupitia Daudi. Roho ya wivu ikaingia kwa Sauli. Nikasema jamani, kanisani leo hatutaki kuwa na roho ya wivu. Ni vitu ambavyo vinasababisha kiroho chetu kinashuka, tunashindwa kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Lakini nilichokuwa na tafakari Daudi, kwa sababu alikuwa mwaminifu, kila jaribu Sauli kwamba alitafuta kumdhuru, Mungu alimtetea. Inafika mahali Daudi anakimbilia Rama kwa Samueli kwenye chuo kuendelea kujifunza. Jamani, Bwana apewe sifa. Mungu anatufundisha nini? Tujifunze kukaa miguuni pa watumishi wa Mungu. Vita ya Daudi haikuwa rahisi, lakini aligundua kwamba alipakwa mafuta na Samueli, ndio maana akarudi. Nilikuwa napata somo kwa namna hiyo. Mungu anapotupa vipawa na karama, tuheshimu baba zetu wa kiroho, ili maisha ya kiroho yaendelee kuendelea mbele, ili huduma iweze kuwa salama. Nikasema hata sisi tulikaa chini tukajifunza, na Bwana akatusaidia, hatukuasi, hatukukengeuka, mpaka leo tumeendelea. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Daudi alikimbilia kwa Samueli. Inafika mahali Sauli anauliza, Daudi yuko wapi? Anasema amekimbilia Rama. Anatuma jeshi, waliofika watumishi kule wakakutana na nguvu, wakaanza kutabiri. Badala ya kumkamata Daudi, wakaanza kusema Bwana uinuliwe, Bwana utukuzwe, maana umetenda makuu. Wakatabiri. Sauli akatuma jeshi lingine likatabiri na lenyewe, akaamua kwenda mwenyewe. Jamani, ukivikwa nguvu za Roho Mtakatifu, maadui zako wanapokuja kwa ajili ya kukumaliza, Mungu anakukamatia kama panzi na wanakuwa vyombo vya Bwana. Jaa Roho Mtakatifu. Ukijaa Roho Mtakatifu, hao maadui waliokaa wanaokuwazia mabaya hawawezi kukupata. Kila wakikutafuta katika ulimwengu wa roho, wanakuona una ulinzi wa ajabu, wanamuona Mungu katikati yako. Kwa nini? Umekubali kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, uweponi mwako nikae nawe, uweponi mwako nikae nawe milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi, hata kama sina chakula, uweponi mwako nikae nawe, hata kama nimekataliwa, uweponi mwako nikae na, hata kama ninaumwa kansa, milele nikae uweponi. Ukikaa kwenye uwepo wa Mungu hutasikia hayo yanayotesa mwili. Uwepo wa Mungu ni uponyaji tosha. Utasikia ganzi wala utasikia maumivu. Niliwapa ushuhuda kwamba mimi nina mshono ulikosewa Huu ni mwaka wa 16, lakini bado na survive na bado ninafunga. Sifungi cha mtoto, yaani sisemi kwa sababu ya kukutishia, hapana. Nimekaa na upendo. Kufunga mimi ni maisha. Nikianza Januari nikakanyaga mpaka Disemba. Nikiona nimefungua ninaumwa, na nimemwona Mungu akinitetea. Badala ya kukonda nazidi kuwa mdada wa miaka 18. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Pigia Mungu wetu makofi na vigelegele. Tunatamani kumuona Mungu katikati yetu. Tunatamani kuona nguvu ya Roho Mtakatifu katikati yetu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kushinda dhambi. Bila Roho Mtakatifu tutaharibu. Bila Roho Mtakatifu jamani tutagombana. Lakini tukiwa na Roho Mtakatifu tutachukuliana. Jamani, Bwana apewe sifa. Tutachukuliana. Unajua nimekaa kwenye ndoa miaka 13. Kwa asili mume wangu alikuwa ni mkimya sana. Alikuwa hajui kuongea. Wakati tumetoka honeymoon tumerudi nyumbani, sasa yuko kimya na mimi niko kimya. Mwisho nikajitoa muhanga. Nikasema, rafiki yangu Seleli, mbona uongei? Akasema sina neno la kuongea, niongee uongo? Mimi nimejitahidi kumsemesha, sina neno la kuongea, niongee uongo? Kwa nikatafuta namna ya kumfanya taratibu aanze kuongea. Taratibu aanze kuongea. Bwana akipanda madhabahuni moto wa kuotea mbali. Hana maneno mengi. Mungu ndivyo kwa amemuumba, lakini ilibidi aanze fika mahali kwanza kuongea, ongea angalau I love you, nakupenda na nini angalau. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nimeona kuna changamoto, kuna nyakati zilikuwa zinatokea katika kupita. Mimi mhubiri na yeye mhubiri, wote tuko chungu kimoja, yeye baba, mimi mama. Unatamani kufukuta kwenda kufanya kazi ya Bwana, anakuambia tulia, unabidi utulie. Hicho ndio kiroho. Unajua uliniita, ulinioa, ulinikuta mimi mhubiri wa Injili, sasa naenda, kama kuniacha uniache. Huo ni upagani, huo ni uchanga, huo ni uchanga. Nafasi ya mwanamke ni kukaa na kutii. Jamani, Bwana apewe sifa. Sisemi hivyo kwa sababu nawafagilia wa baba, nimepita. Siku moja Mungu akaniambia, sintakutetea mwanangu kama hautatii. Kuna kitu nataka nikufundishe. Kaa, nyenyekea. Ziko nyakati unaumia, lakini natamani kutunza uwepo, natamani kutembea na roho ya Mungu, natamani, inalazimika nishuke, nishuke. Lakini baada ya kulitumikia shamba la Bwana amelala, uone sasa nimetokeza, uone sasa kazi inaenda. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tufike mahali tutambue kwamba katika mambo haya tulionayo, nilipokuwa naangaza leo ujumbe wa leo, naomba niseme kifupi sana, tuingie kwenye maombi. Wakati nasema nifanye nini Bwana, niseme nini kwa watu wako, hivi kwa watu wa utangulizi kwa habari ya siku hizo tatu ambazo zimepita, nikasema Bwana nini niseme? Akanambia waambie watu wangu umuhimu wa nguvu za Roho Mtakatifu. Huo ndio ujumbe ambao sasa nakwenda kusema kwa maneno machache sana. Ile ilikuwa ni introduction. Mwambie mwenzako, ule ulikuwa ni utangulizi. Sasa tunaingia kwenye maneno ya Bwana. Mpige basi makofi rafiki yako huyo mzuri. Kwa hiyo ujumbe wetu ni umuhimu wa nguvu za Roho Mtakatifu kwa muamini au Mkristo. Na kama tutavikwa nguvu za Roho Mtakatifu, tutayaona matendo makuu ya Mungu katika huduma zetu na maisha yetu. Na natamani kanisa la mahali hapa, huu moto mlio nao usipungue. Kila mmoja adhamirie kuwasha moto. Jamani, Bwana apewe sifa. Lakini andiko letu ni Matendo 1:4 hadi 8. Naomba nilisome. Hizi ni habari Yesu baada ya kufufuka kutana na wanafunzi wake, anawapa maelekezo. Matendo sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 8 nitasoma. Hata alipokuwa amekutana nao, yani wanafunzi wake, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa Mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Jamani, watu wa Mungu au Israeli au wanafunzi walijua Yesu anakuja kuwa mtawala wa dunia hii. Kumbe hakuwa mtawala wa dunia hii. Jamani, Bwana apewe sifa. Yeye alikuja kuifanya kazi, sasa anamaliza na kuachia mamlaka nyingine. Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Jamani, Bwana apewe sifa. Ndilo kusudi ambalo lilimfanya Yesu aje. Wakati Yesu akiwa duniani, napojifunza habari ya huduma na maisha ya Yesu, alivyoendelea kuhubiri na kufundisha, watu wengi waliamini. Na baada ya watu wengi walipoamini, ndipo alipoamua kuona kuna uhitaji wa viongozi. Kwa akawa anawaandaa wanafunzi wake kuwa viongozi wa baadaye. Jamani, Bwana apewe sifa. Sasa baada ya hapo tunaona jinsi ambavyo wamepokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Ile Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4. Walikuwa mahali pamoja. Naomba nisome. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwemo wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na hapa wakati wanajazwa ile siku ya Pentekoste, yalikuwepo makabila mbalimbali, walikuwepo wa Frigia, Pamfilia, wa Pontius, walikuwepo wa Mesopotamia, walikuwepo mataifa mbalimbali, kwa sababu ilikuwa ni sikukuu ya sikukuu kubwa kati ya siku za Wayahudi. Ilikuwa ni sikukuu hii ambayo ilikuwa ni siku ya Pentekoste, ni siku ya 50, lakini zaidi ya yote ilikuwa ni sikukuu ya mavuno ya ngano. Kwa hiyo kati ya sikukuu za Wayahudi mbili kubwa, mojawapo ilikuwa ni hii. Kwa mataifa yalikuja, watu mbalimbali walikuja, wakashangaa kuna watu hawa wananena matendo makuu ya Mungu, wanasema lugha zetu, wanasema habari zetu, nini kimetokea? Petro ukisoma mstari wa 14, ndipo aliposimama sasa akaanza kulihubiri neno, akasema watu hawa hawakulewa, hii ni saa tatu, ila ni ahadi ya Yoeli 2:28. Anasema siku za mwisho Bwana atamimina Roho kwa wanawake na wanaume, nao watatabiri. Ndipo alipolihubiri neno la Mungu sana, wakafika mahali wakasema sasa tutendeje ndugu zetu? Petro akasema tubuni mrejee. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Tunaiona Petro aliyekuwa muoga, Petro aliyemkana Yesu, baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, Petro alikuwa jasiri. Jamani, Bwana apewe sifa. Wakati mimi naokoka, niliingia kanisani pale Shinyanga mjini, shirika. Sijajazwa Roho kipindi hicho. Wenzangu wakawa wanaomba na wasikiliza. Mimi nikawa naomba Kiswahili, maneno kama nakosea kosea. Lakini huku nyuma nikasikia wanacheka. Ile hasira ya Roho Mtakatifu ilinipata. Kwa nini wanacheka? Hao wananicheka mimi? Ndipo nilipokwenda kumwambia Mungu nahitaji nguvu. Nikawa nikufunga nikuomba, na nilichelewa kujazwa Roho Mtakatifu. Nilikaa kama miezi 8 nafunga, naomba, natafuta Mungu, kwa sababu nilikuwa nimetoka kwenye vifungo vya kila namna. Ibilisi alifunga maisha yangu. Ibilisi alifunga kila kona. Nataka nikueleze, nimekuwa mdada mdogo, naenda kwa waganga wa kienyeji. Tunafika kule kwa waganga, tunatafuta dawa za mapenzi. Kwa tunafungwa na kila aina ya vurugu. Tulizindika kila aina ya uchafu kwenye familia yetu. Sisi katika familia yetu Mungu alitupa neema, ni kweli. Mimi baada ya kuokoka mimi watano kwenye familia, Mungu ametupa neema, sasa tuko watano ni wachungaji wa TAG. Mungu amewaleta. Lakini alianza na mimi kunifungua. Maana huwezi kuamini, wazazi wangu wali give up. Baba nilimsumbua, mama alikufa mapema. Kulifika mahali pamoja na kupata neema ya kupa kwenye ibada, kupata komunio, kipaimara, na nilikuwa napata neema ya kuhubiri kwenye madhabahu, lakini nilifungwa na roho mbaya. Mojawapo ni roho ya mziki.
Yaani piga ua, nitatoroka tu, nitaruka dirisha, nitakwenda kwenye muziki. Ilikuwa ni shida, ilikuwa ni tabu. Na nikapata na jina fulani la umaarufu wa kishetani kabisa. Nikasema Mungu, sasa maisha haya inakuwaje? Mungu akaanza na mimi tu pap. Lakini katika maisha hayo yote nikueleze, Mungu alikuwa ananinusuru. Niliwashuhudia hapa nikiwa sekondari, mwalimu mmoja akawa ananisumbua, anasema Devotha, I love you. Ukija kwenye Kiswahili I love you. Akija kwenye bookkeeping I love you. Sio headmistress I love you. Kwa niliteswa kote, lakini sikupata neema ya kupata kuathirika. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Naeleza haya nasikia niseme. Mwalimu wangu wa Kiswahili alikuwa amenitesa sana, nilivyomkataa rafiki yangu mmoja akamkubali, akapata ukimwi yeye na mdogo wake. Mdogo wake alipokuwa ameishiwa damu, akamwekea damu, ikawa shida, akawa amefariki. Lakini nilipokuja baadaye na kuwa Ibilisi anatafuta maisha yangu, anatafuta maisha yangu, nikaingia kwa baba huyo ambaye tayari nikakutana na HIV, lakini Mungu akaniponya mimi na mtoto wangu. Na nikamwona Mungu, nikasema Mungu, maisha yangu nitakutumikia mpaka naingia kaburini. Kwa Mungu alinifungua kibinafsi. Na kueleza haya mambo mengine siwezi kukuambia, nitakutisha. Lakini Mungu alianza na mimi kuniokoa. Yesu anapokutoa mahali, Yesu anapokusamehe, unampenda sana. Kwa sababu hatukustahili kuokoka. Sasa tunajisikia vibaya unapomwona mtu yuko kanisani alafu anacheza, anafanya utani. Anaipenda dunia, anapenda na kwa Mungu. Wanangu, kuna ukimwi. Ukimwi upo, mateso yapo, lakini ukija kwa Yesu ukaamua ukadhamiria, Yesu anaponya HIV. Kwa mikono hii Tabora, dada mmoja aliponywa ukimwi. Huwezi kuamini, mpaka leo yupo na anaendelea vizuri. Nimemwona Mungu kwa namna ya ajabu. Kakangu mtoto wa baba mkubwa alipata HIV akiwa Shinyanga. Kwa mikono hii Mungu alimfungua. Na nataka nikueleze, hakuna jambo linalomshinda Mungu. Ni sisi kukubali kuwa na hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Tutamuona Mungu, tutayaona madhihirisho. Nimesema kama tukikubali kuvikwa nguvu, tutaona matendo makuu. Mimi sitegemei kabisa wanangu ambao wamezaa kwenye tumbo hili akapotea hata mmoja. Sitegemei. Yaani sitegemei. Kwa nini? Kama alinitoa kwenye dunia, nikapita mule mule kwenye changamoto, afu akaja akanitoa. Sijamzalia shetani watoto. Sasa nataka nikwambie unayenisikiliza, usalama wako ni kwa Yesu. Usalama wako ni kwa Yesu. Leo tuna wimbi la wasomi wengi wa vyuo vikuu, wengi wameathirika, hawako salama. Nafanya kazi na mabinti, najua hali sio shwari. Lecturer akikutaka lazima atakufanyia vitu vya kipuuzi ili kukufelisha. Lakini usikubali binti uliyookoka kuuza maisha yako kwa sababu ufaulu. Simama na Mungu basi. Maisha yako mikononi mwa Mungu. Mimi nilifeli form 4, sikufanya vizuri. Lakini leo namhubiri Kristo. Ukija mahali ninapoishi unaweza ukashangaa. Mambo nifanyia Mungu ni ajabu sana. Lakini utashangaa kwa nini? Nina agano na Mungu. Nina agano na Mungu. Na ninakwambia hivi, nilimwambia Mungu siku nikimisplace, nianguka, nimefariki. Maana yale mapepo, nasema Mathayo 12:43, pepo mchafu amtokapo mtu anazunguka. Akija akakuta nyumba yake imepambwa, imefagiwa, mtu vitu vingine, atachukua pepo wengine. Sasa fika mahali itamani hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kushinda dhambi. Niliwaambia juzi hapa, mimi baada ya kufiwa kuna watu walitokea. Unajua Mama Seleli tutasomesha watoto. Mama Seleli tutafanya nini? Mama Seleli hakuna mpaka leo Mama Seleli hata msumali wa nyumba yangu hajanipa. Shetani ni muhuni. Amekuwa akitafuta njia ya hali ya uhitaji kuingizia kitu chake. Leo kuna wimbi la wajane. Nikiwa chuo Mtama, Mungu alinionyesha picha ya ajabu sana. Nikapewa taarifa ya mtu mmoja anasema na mwanamke mjane. Anamwambia mimi nitakusaidia, nimepanga chumba hiki hapa, nyumba kulala wageni, twende. Na kama itatokea jambo lolote mimi nitajua jinsi ya kufanya. Nilivyomtazama yule mtu ninamfahamu. Mungu akaniambia hivi, haya ndio mambo yanayoendelea kwa sababu ya wajane kukata tamaa na kuto kunitumainia mimi. Wamekubali kuuza maisha yao kwa sababu ya maisha mafupi. Mwanamke mjane, usikubali kuuza maisha yako. Yuko Yesu mume wa wajane.
Baba wa yatima. Yeye anajua kulinda na kutunza vitu vya kufanya. Kaa kwenye nafasi yako. Mungu ametupa madhabahu. Mungu ametupa makanisa mazuri leo. Tulipokuwa tunakuwa tunakwenda kwenye milima kuomba. Nimekaa sana Shinyanga mimi, milima ya kule ushirika tulikuwa tunaenda, tunafunga siku 3 kambini, mnaweza mkaumwa na nyoka. Lakini sasa leo tuna makanisa hayafungwi. Njoo mwanamke mjane, mtafute Bwana mahali hapa. Usihangaike. Maisha ni kitu gani? Mbona vinapita hivyo? Juzi tumekula kuku, kesho tutakula maini. Ili tumbo ni mama makusanya, haliriziki, lakini wamngojao Bwana watavikwa nguvu mpya. Ngoje Bwana, tumainie Bwana. Kaka zangu, vijana wangu, ninasema haya na mwanangu akiwa anayasikia. Nimekuja juzi nikamkaisha pale hotelini, nikamwambia mwanangu Paulo, una kipaji kikubwa sana. Mama yako wakati wowote anaweza kutokea lolote. Hakikisha unalea wadogo zako, tunza maisha yako. Mtoto huyu anaimba kila kona. Sasa katika kuimba, mabinti pale kanisani wanaingia na kutoka. Nimekuja kumsalimia Paulo, nimekuja kumsalimia Paulo, nimekuja kumsalimia Paulo. Paulo wa nini? Mshika Yesu. Mungu anapoweka kitu kwako lazima kifuatiliwe. Lakini simama. Kama tutavikwa nguvu, kama tutavikwa uweza, tutaona mambo makubwa. Tutahubiri kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tutaomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tutaimba kwa nguvu za Roho Mtakatifu, sio mipasho. Leo tumeacha neno, tunahubiri mipasho. Hatari sana. Mhubiri Kristo. Nyimbo za zamani za kina Ulyankulu zilikuwa zinaimba mpaka watu tunajaa roho. Hatuna magitaa, tuna ngoma, tena ngoma ya ndoo. Na mimi nimezipiga ngoma za ndoo. Lakini roho ana flow, roho anatembea, watu wanafunguliwa. Leo tuna vyombo, baba mchungaji Ole umetupa vyombo vizuri, na Mungu awabariki sana wazee na kanisa kwa ujumla. Kupitia vyombo hivi basi wingu la Mungu lishuke, wingu la Mungu litembee, Mungu ajidhihirishe. Vitu vimepakwa kwa ajili ya ustadi na nimebarikiwa praise and worship. Tunatamani wingu la Mungu litembee na sio vinginevyo. Hatutaki kuimba watu uimbaji wa usanii. Leo baada ya kusema Yesu, yeah, huyo ni Yesu. Oh, yeah. Mimi ni Mwafrika, Mtanzania, mtu wa Kigoma Muha. Jamani, Bwana apewe sifa. Nikitaka kuimba, ninaimba. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipa, e Bwana kwa imani nisimame, nipande e Bwana oh. Simeelewa Kiswahili. Ningeimba tena, mngeelewa. Mungu atupe neema tuimbe katika roho. Tutamwona Mungu akishuka na kutembea. Tukijaa Roho Mtakatifu tutakuwa majasiri kama simba. Hutaogopa mchawi, hutaogopa vitisho vya shetani, hutayaogopa maisha. Tukijaa Roho Mtakatifu tutahudumu kwa viwango vya Mungu. Tulipokuwa Ukonga kipindi fulani, anafahamu upendo, nimesema naye Ukonga TAG wakati marehemu Kimaro hajafariki, tuliingia kwenye praise and worship, Mungu akashuka mpaka saa 12. Hatukulisoma neno. Baba akasimama akasema mwende na amani ya Bwana, maana mwenye kanisa ameshuka. Mimi nawaeleza nini? Sina cha kuwapa. Bwana ameshawatembelea. Uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu zianze na watu hapa madhabahuni. Watu mkae katika maombi, mkae katika roho.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunapokaa kusikiliza maelekezo, kunakuwa na connection, kunakuwa na muunganiko. Leo ni changamoto, changamoto. Sisi Dar es Salaam tuna shida. Unakuta binti ana praise hapa, ametoka kufanya jambo la ajabu. Lakini nataka nikueleze sio kwamba hatuna macho. Tuna macho na tunaona. Na mara zote huwa nawaambia mimi kanisani. Sio kwamba sio nawaona, lakini nawaambia hebu njoo hapa, kaa hapa. Niambie rafiki yangu mzuri. Shida gani inakusumbua? Lakini nimeshamuona. Unajua mama, namsaidia. Tulia, usituharibie kazi. Jamani, Bwana apewe sifa. Ukiwa na Roho Mtakatifu unajua nini kinaendelea, unafahamu. Mchungaji Ole hapa sio kama haoni, analijua kanisa kuliko mnavyofikiria. Mimi nikiwa Mtama chuo nasoma kule, kila kinachoendelea kanisani nakiona. Siku moja adui alipiga vyombo, nikamwambia mzee wa kanisa, ombeni, naona vita kwenye vyombo vya muziki. Huwezi kuamini, ilipiga shoti, mzee wa kanisa ameshika maiki alianguka chini. Lakini kwa sababu tuliomba, vyombo vikawa salama. Kwa tunaona. Jamani, tujae Roho. Tutakuwa na wasichana wa kazi majumbani, maagent wa shetani kabisa, wewe bila kujua. Ni wachawi total, wamekuja kwenye kazi. Mnashangaa bibi na bwana mnavutana, nyumba haiko salama, kumbe house girl ni mshirikina. Naye sema haya nimeshayapitia, naelewa. Jamani, Bwana apewe sifa. Kwa tukijaa Roho Mtakatifu tutamwona Mungu katika maisha yetu. Tukijaa Roho Mtakatifu tutaishi maisha matakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Jamani, Bwana apewe sifa. Kwa tutamwona Mungu akitusaidia. Tukijaa Roho Mtakatifu tutashuhudia, watu watamjua Yesu. Tusijikaushe wa Tanzania jamani. Hivyo ukipata dawa ya ukimwi utajikausha nayo? Si utasema tumempata Yesu. Kwa tuwaambie watu wengine uzuri na ubora wa Yesu. Nilipokuwa nasoma habari za kina Petro na Yohana wakati wamekamatwa, wakaambiwa msiseme kwa jina hili. Eti tuseme na ule ukweli. Mungu akikuponya utakaa kimya? Sio rahisi. Wakasema jamani, tuwasikilize nyie au tumtii Mungu? Nini? Roho Mtakatifu. Walijaa Roho kwamba walikuwa tayari kuingizwa magerezani, walikuwa tayari kupata shida, walikuwa tayari kusulubiwa. Lengo ni kufikisha ujumbe. Sasa kazi ya Matendo ya Mitume walioifanya ndugu zetu waliotangulia, Mungu atupe neema na sisi tukamate, tumwambie Mungu. Najua tunako kwenda ni karibu, waimbaji wameimba jamani, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Waimbaji wameimba jamani, mwisho wa mambo yote umekaribia. Tuna muda mfupi sana, lakini tukijaa Roho tutaipindua Tanzania. Tukijaa Roho Mungu ataokoa mawaziri. Tukijaa Roho Mungu ataokoa wabunge. Tukijaa Roho Mungu atageuza Tanzania hii. Nilikuwa na mchungaji anasema kweli Dodoma Mungu amewajilia neema. Saizi kuna mvua, kuna kijani, mambo ni. Nilikuwa nakuja Dodoma miaka ya nyuma, maana na wadogo zangu huku ni vumbi, ni kadha wa kadha, lakini kwa sababu Mungu amekusudia katika nafasi hii ambayo Mungu amekupa nayo, simama vizuri ili watu kupitia maisha yako waje kwa Yesu. Ofisini kwako wavutwe waje kwa Yesu. Na Mungu amelibariki saizi kanisa sana. Leo kanisa lina uwezo, limekuwa kijiografia, limekuwa kiuchumi. Jamani, tunataka na viwango vya kiroho viwe juu. Jamani, Bwana apewe sifa, viwe juu. Mungu ametupa nyenzo. Historia ya baba zetu wakina Lazaro, wakina Moses Kulola walikuwa wanatembea kwa miguu miaka ile, lakini mkazo wao walijua Yesu anarudi kesho. Waliishi maisha fulani ya kujitakasa na kukaa vizuri. Yesu anarudi kesho. Jamani, Bwana apewe sifa. Kwa hiyo walikaa katika viwango hivyo. Turudi na sisi tukijua kwamba Yesu anarudi kesho. Sababu anaweza kurudi kesho kweli. Kweli mtu anajua kwamba kesho ataondoka? Sema anayejua eh? Lakini inaweza likatokea lolote, ukashangaa hapa Yesu huyu hapa. Na uko vizuri. Kwa tuweke vipaumbele vyetu, tumtangulize Mungu. Tuwe na ushirika na Mungu vizuri. Mahusiano ya mtu na Mungu yawe vizuri. Jamani, haya mengine yanakuja. Jamani, Bwana apewe sifa. Na Mungu anajivunia wewe Mtanzania ili uweze kupata nafasi hiyo. Ameshuhudia mtu wa Mungu hapa kwamba China hali sio nzuri. Sisi tuna neema jamani. Tuna uhuru wa kuomba na kupiga makelele bila kuzuiliwa na mtu yoyote. Jamani, tutumie fursa hiyo.
Mungu ametupa nafasi hii tuitumie. Kama tutavikwa nguvu za Roho Mtakatifu, kama tutajaa Roho Mtakatifu, kama tutajazwa na kujazwa na kujazwa, mambo makubwa yatatokea kwenye huduma zetu, kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye watoto wetu. Leo kuna wimbi kubwa la watu kuachana na kupeana taraka. Sijui sana huku Dodoma, Dar es Salaam linaongoza. Hali sio shwari. Watu wanafunga ndoa kanisani na baada ya muda wanaachana. Haikuwa hivyo, sio mpango wa Mungu. Ni adui ametujanjia. Pamoja na maendeleo makubwa tulionayo, hatupaswi kuachana. Mungu anachukia kuachana. Mambo haya yanatakiwa yafanyike nje, sio kwa watoto wa Mungu. Kuna kitu kimepungua. Ndio maana tumeona hapana, turudi kwenye kusudi la Mungu. Tutafute uso wa Mungu, tumtafute Mungu. Familia zinapotengana, watoto wanateseka. Baba na mama wanapoachana, watoto wanapata shida. Lakini kwa sababu Mungu ametupa neema ya kupata nguvu za Roho Mtakatifu, tunarudisha alivyokuwa ameiba Ibilisi. Tunarudisha upendo wa kwanza wa kupendana, tunarudisha roho ya maombi, tunarudisha ushirika na umoja, tunarudisha kukaa pamoja kwa furaha, tukiwa pamoja. Tunatamani Mungu arudishe vilikuwa vimeibiwa ili kazi ya Mungu isimame. Kila mmoja muone bora mwenzie. Tukatae ubinafsi. Tabu yako hiyo tabu yangu. Ibilisi ndio choiba kwetu, lakini tunataka tuvirudishe. Leo mtu akifika mahali anasema tulijua tu ataanguka, ili iweje? Ili iweje? Kuna nyakati nafanya mikutano ya milioni 6, milioni 3 ya Injili, alafu wanaokoka watu 15, 20. Alafu napoendelea wale wa zamani wanaanza kuwakanyagia. Unajifanya unawahi sana kanisani, unajifanya fanya usafi, unataka ushemasi nini? Nina experience na makanisa mawili, la kwangu na Mister na la kwangu la Mister na kipindi nikiwa naye na sasa. Hali sio shwari. Ikionekana mama anajaribu kwenda kwa nyumba ya mchungaji kuwatia moyo, unajipendekeza, unataka kuwa mwenyekiti wa WWK. Niliwaambia jana kuwa kiongozi ni kazi, hatupewagi hela sisi. Mimi nimekuwa kiongozi wa mwenyekiti wa kina mama toka mwaka 2000. Mwenyekiti wa WK jimbo la Mashariki yote ile, Mashariki yote nimefanya kazi na Mama Mary Mkama. Nimekuwa mwenyekiti wake za wachungaji wote. Nimekuwa mama mwangalizi, nimekuwa mwenyekiti tena wa section, nimerudi kwenye jimbo. Utasikia mama amesema, "Hey mama Seli uko wapi? Tunakwenda kuona msiba fulani." Uje na shilingi 20,000, na beba 20,000 yangu ya watoto. Wanajua labda tuna enjoy, kumbe wala mnatubebega tu mikoba. Mama mama mama, basi. Utumishi ni kazi. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Jamani, kanisa la ICC napoaaga, kama tukikubali kujazwa Roho Mtakatifu, jamani, ndugu zangu wazuri, kama tukikubali kutembea na huyu Roho Mtakatifu, jamani, tutayaona matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu, kwa habari ya familia zetu. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Na tunatamani tuyaone. Kama Mungu atanipa maisha ya kuishi, najua siku atakuja kutembelea hapa. Mwenyekiti, umenisikia jamani, wakina mama eh? Mimi sikupata nafasi ya kuongea na wasichana. Wakati mwingine Mungu anipe neema, nije niongee na wasichana tu. Niwasaidie wadada. Nataka niwasaidie wasichana. Nina mzigo nao sana. Ibilisi amekuwa akiwatesa wasichana. Lakini najua tukikaa vizuri na mabinti, tukawaandaa mama waliojaa roho, utumishi utaonekana. Maisha yataendelea. Kusoma na Roho Mtakatifu. Sio anafika mahali anasoma na laptop hajui kupika. Hatutaki. Ajae roho, hajui kupika. Ajue wajibu kama mama kwenye familia. Ajue kumhudumia mtoto aliyemzaa. Ajue kufua nepi. Sio muda wote anakucha paka kule zimefika kama vile jini. Samahani lakini kusema hayo. Tuna wimbi. Binti hawezi kufua nepi. Mdada ndo ufu. Mimi nilikuwa tunafua wenyewe. Tunawahudumia watoto wenyewe. Huku tunawaombea. Naomba tusimame.